Huu mwaka ndugu zangu, vitu vya kumwachia Mungu ni viwili tu: uhai na upatikanaji wa riziki yako basi.
I wonder.
Sio mtu kakudhulumu, mtu kakutendea ubaya, mtu kakuacha bila sababu na umegharamia gharama zako, mtu kakuendea kwa mganga kukupa cha kukupa, alafu unasema unamwachia Mungu. Wewe unamwachia Mungu nini? Kwa hiyo Mungu ndo anapenda upumbavu anaofanya huyo mtu alokufanyia. Mtu akikufanyia ubaya, ubaya. Mtu akikusaliti, msaliti. Mtu akikuendea kwa mganga, wewe mtafutie waganga wanne. So namwachia Mungu. Mungu unamwachia nini? Umeona Mungu anataka makapi? Unamwachia Mungu kitu gani wewe? Mtu kakubandika kacha kukubandika, ninamwachia Mungu. Mtu kakudhulumu hela yako, mimi namwachia Mungu. Unamwachia nini? Mungu ana kila kitu, anataka nini kutoka kwako? Unamwachia kitu gani? Namwachia Mungu hiyo huu, namwachia Mungu hiyo which. Wewe pambana. Mtu kakupiga ngumi ya jicho, mtafute na chupa sadika la kichwa. Kama mtu alikudhulumu hela, we mdhulumu kila kitu. Yaani ni hivi, huu mwaka ni ubaya ubaya. Yaani hakuna kumuonea mtu huruma, hakuna kumwachia Mungu. Unamwachia Mungu kitu gani? Mbona ukila pilau usemi namwachia Mungu? Eh? Unaunga njegere zako vizuri uzimwagi chini kusema namwachia Mungu. Hakuna kumwachia Mungu vitu vya ajabu ajabu. Pambana navyo mwenyewe. Au wewe mwenyewe ndo tumwachie Mungu wewe.